Ninayezungumza sasa hapa ndio babu wa shamba na jezi yangu ya Simba. Tathmini yangu mimi ni kwamba CCM imetupigisha hatua, imetupigisha hatua na kubwa tu, na anayedharau basi huyo hana, yani hajui kufanya tathmini ya maisha yake, kwanza ya maisha yake, kwa sababu ili ufanye tathmini ya kitu chochote kile, anza kwanza kutathmini maisha yako wewe mwenyewe, alafu then baada ya hapo ndio uende kwenye ngazi ya taifa. Wewe ungejiuliza 61 wakati nchi hii inachukuliwa ilikuwaje, na hata hivi leo imefikia wapi? Alafu sasa ndio unaanza kubeza mafanikio yaliyofanywa na CCM. Wewe viongozi, kila kiongozi anayeshika madaraka anakwenda kupata tuzo za Afrika katika uongozi bora, lakini wewe mwananchi ambaye uko hapa nyumbani unaishi tu, yani hujui hayo maisha yanatokea wapi. Yani wewe upo unaishi tu, lakini kujua kwamba haya maisha yanatokea wapi wewe hujui. Alafu unakwenda kudharau wanaokuongoza hao, wanaokufanya wewe sasa ulale salama, uamke salama, ule vizuri, ufanye kila jambo lako bila mashaka ya aina yoyote ile. Wewe unakwenda kuwadharau wao watu na kuwafanya kwamba hakuna cha maana chochote ambacho wao wanakifanya. Hapo jitambue kwamba wewe unayeongea hivyo ndio mzigo, sio mzigo wale unaowasema. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi kama mimi, tathmini yangu mengine anaokuja.
Haya, bwana Kapero ameitaka mic.
Nashukuru sana babu wa shamba, lakini kichwa cha habari kinavyosema na mazungumzo yake vitu tofauti. Misukosuko hawajakwambia nani iliyopata. Misukosuko. Unajua unaposema jambo lingine tunasema misukosuko.
Mimi nimetafsiri
Misukosuko ni shida ambazo wamezipata, kwa lugha nyingine. Shida gani ambazo wamezipata? Si ndio? Mimi nilikuwa sema hiyo, ile kichwa cha habari kusema misukosuko, yani shida ambazo wamezipata. Shida nikasema shida hawajapata shida, hamna shida.
Haya, tathmini yako wewe kwa CCM sasa wanatimiza miaka 48. Wewe yako ni yapi?
Ya kwangu miaka 48 kuna mazuri wamefanya, mabaya wamefanya.
Ndio. Mabaya wamefanya, mazuri wamefanya.
Yeah.
Kuna kufanya mabaya kwenye
Naam, ni mengi sana. Au ni mazuri nao yapo ni mengi. Na mabaya yanafanana. Iko hivi. Unapokuwa kiongozi kama ni mwanachama wa chama fulani, kuna vitu ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano kama Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kinaunda serikali, si ndio? Ndio chama ambacho kina mihimili yote, lakini kina sehemu kinatumia njia ambazo si sahihi za kidemokrasia ya sasa. Unajua mwaka 70, mwaka mpaka sehemu nazaliwa, mpaka 80 chama kimoja, mpaka kwenye vyama vingi kilikuwa kinaweza kufanya hivyo. Sasa hivi ni vyama vingi. Vyama vingi na sheria zake. Si ndio? Lazima tuone kwamba hawa watu wote ni Watanzania. Lazima watu wote tupishane mitazamo. Sio lazima tuwe na mtazamo mmoja. Sasa wenyewe wanataka uwe na mtazamo mmoja. Ndio! Ndio! Umeelewa? Hiyo ndio shida inaanzia pale.
CCM
Wao ni ndio. Hakuna chochote ambacho mwanasiasa yote anaweza kusema hichi ni hapana. Halipo. Umeelewa? Hata akikosea fulani akwambia bwana yuko sahihi. Umeelewa? Sasa ndio mifumo ambayo tunatembea nayo kwamba waone kama Mr. Babu wa Shamba akiwa na jambo lake, bwana jambo hili liko hivi, tuseme bwana hapana. Bwana Babu wa Shamba amenyooka amefanya hivi. Lakini Babu wa Shamba huyu akienda huko sasa hivi sasa yuko kule. Akinyooka kama alivyo ananyooka zamani. Bwana yule siku mbili naye hayumo.
wanamtoa.
Wanamtoa kwa sababu yeye anataka anyooke. Kwa mfano bwana huyu bwana ni mtu ambaye alikuwa mnyoofu siku za nyuma. Alikuwa anatengeneza mambo yananyooka vizuri, anatoa hoja, lakini alipoenda kule sasa hivi na yeye sasa amerudi kule kule.
Alipoingia CCM yani unamaanisha.
Ehe, anaye akawa kama wale wale. Umeelewa? Kwa hiyo tukisema hapa ni kwamba wao kama sasa nani ugombeaji unakuja. Umeona juzi pale serikali za mitaa wanakuambia watu hawajui kusoma na kuandika. Mtu kaandika Kigondoni lakini akapita, alina Kinondoni akakatwa. Sio, unaelewa vizuri? Sasa hizi ni mbinu ambazo katika chama ile unakaa chama unashuka vitu vyako vya nje, vya ndani mwana vinakushinda.
Huku hii tunaaminije kama unafanya vizuri kwa shauri wenzako? Kwa sababu kama huku njia ni hizo hizo. Ndio maana kumbe tunaona misukosuko mingi ya nchi zingine zinakuwa ndivyo sivyo. Kama unachukua hii unapelekea wa Kenya ambao wenyewe kidogo wametuzidi kidogo kuitambua zaidi, utaona majezi wale pale.
Kwa miaka 48 wewe CCM unawaambia?
Nawaambia hivi, miaka 48 tathmini yangu mimi na wao wamefanya mazuri katika serikali na mabaya katika serikali hiyo hiyo. Tumeona hapa chama kinaunda serikali, watu wanatekwa kila asubuhi na jioni, wanakuambia wasiojulikana, si ndio? Hii ni kujifichia jambo mengine. Unaweza kusema kila wasiojulikana, nchi tunaipa matatizo makubwa sana, kwa sababu nchi hii inavyoamini jeshi la polisi, haiwezekani ukapatika watu kama hawa.
Sasa CCM wao wanaingia vipi CCM?
Ndio wanaounda serikali. Chama cha Mapinduzi ndio kinachounda nini? Serikali, si ndio?
Serikali.
Ukitafakari vizuri, mfano waziri wa ulinzi wa chama gani?
Bana swaiba wangu. Au umekuwa kigelegele na
CCM. CCM.
CCM. Unautofautishaje tena na chama?
Sasa pale ameingia kwenye utendaji wa serikali.
Ametokea wapi?
Chama kipo huku nyuma kufuatilia. Na ndio maana wanatoa huwa kama unakumbuka pia chama wanatoa kauli, bwana jamani, serikali fanyeni hivi.
Chama kinafanya
Au
vizuri sana. Tumeshaona haya mambo yote, utekwaji, si ndio?
wewe vipi? Tangawizi wakati
Utengaji wa ubaya wa barabara na vitu vingine. Hatujaona Chama cha Mapinduzi kinanyanyuka kuambia jamani, utekwaji huu 1 2 3, hapana. Wao wenyewe wanasema serikali nani, jeshi la polisi inafanya mambo yao kimya kimya huko. Tumeona ametekwa huyu Kiroro, si ndio? Waliamka wote kuanzia chama wenyewe, kuanzia kule anakotoka mpaka hao wakubwa wote.
sawa. Kwa kuhitimisha, bwana Kapero anasema kwenye miaka hiyo 48 kuna mazuri na mabaya. Basi tuhitimishe. Ulikuwa unataka kumjibu afu niende upande mwingine huku. Tuiweke msawazo.
Yaani Bwana Kapero anachanganya habari. Bwana Kapero anachanganya habari. Na hili ndio tatizo ambalo linafanya tujikute tunakosa haki na kunyimwa haki kila kutakavyokuwa kuna kucha. Ukiulizwa hili ni embe, sema hili ni embe. Na kama sio embe, sema hili sio embe. Na kama lile embe unalikataa kwamba sio embe, basi likatae katika sababu zako za msingi kwamba kwa nini unalikataa kwamba sio embe. Wewe umemwambia tathmini ya mazuri na mabaya, si ndio? Amesema mazuri yapo na mabaya yapo. Huo ndio mwongozo. Hata we baba ndani ya nyumba huwezi kuongoza 100% familia. Miongoni mwa wale watoto kuna wengine ambao watachukizwa na uongozi wako, lakini kwa sababu we ndio baba, wataishi pale. Akitimiza miaka ya kuhama atahama, ataenda kujitegemea. Unanielewa bwana? Kwa hiyo bwana Kapero asije akadhani kwamba atatokea Yesu au Muhammad wafanye mambo dunia nzima ifurahiwe nayo. Yesu hakuuawa hapa, Muhammad hakuuawa hapa, si ndio viongozi wa Mungu hao? Mungu alaumiwi hapa. Sasa wewe binadamu unaweza kuongoza milioni 68 ukose lawama? Tathmini ya CCM 98% imefanya vizuri.
Bas.
Kwisha. We kama unataka ya kwako katafute kijijini.
Kama unataka
Kama unataka ya kwako tathmini yako, rudi kijijini kaanze upya.
bwana, umesikia babu wa shamba anasema kama unataka ya kwako ya tathmini ya CCM katafute kijijini, ila babu wa shamba ni hayo. Ya mzee Kapero anasema kuna mazuri na mabaya, yeye anasema hivyo. Lakini nikileka sawa lile utekaji, nakumbuka bwana CCM walitoka kipaumbele kupitia kwa Amos Makalla, alizungumza vile vile bana jamani, haya utekaji hivi na vile na vitu kama hivyo. Nataka nileke sawa hilo. Mzee mwenzangu unasemaje? Miaka 48 umesikia huku watu wanavyovutana, nivute hapa nivute pale. Oh bwana unajua hivi, mwingine unajua hapana. Wewe unasemaje? Miaka 48 hiyo hapo imeandikwa kwenye kila gazeti, uhuru hao hapo miaka 48 historia. Haya, ukija huku, ukija hao Mwananchi CCM na miaka 48 safari ya milima na mabonde. Alafu kuna nukuu moja hapa, mhadhiri wa sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema, huyu Dr. Richard Mbunda anasema pamoja na kwamba inajivunia kuwa madarakani kwa muda wote huo, lakini maisha yake hayajawahi kuwa rahisi. Nakusikia baba, chambua.
Asante ndugu mtangazaji.
Anza na jina lako.
Majina yangu naitwa Yusufu Taze.
Kidogo bila ona yakae.
Nitazungumzia kuhusu hii habari ambayo umekuja nayo siku ya leo, ambayo tumejikita zaidi ya kuzungumzia Chama cha Mapinduzi.
Imeandikwa kwenye gazeti.
Imeandikwa kwamba miaka 48 kwamba imefanya vizuri.
Kwa mimi, kwa tathmini yangu, kwa namna ambavyo nimeifuatia CCM, sioni jambo lolote zuri ambacho kimefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Acha bana we.
Nazungumza hivyo nikiwa na takwimu ambazo naweza nikazitoa.
Haya, tupe takwimu zako ndugu yangu. Uyaone yanofanyika.
Hapa watu wanachanganya vitu viwili. Wanachanganya serikali na CCM. Serikali na CCM ni vitu viwili tofauti. Tunapokwenda kwenye uchaguzi tunapeleka vyama. Tunaposhinda uchaguzi vyama vinatengeneza serikali. Chama kikatiba, chama chenye wabunge wengi bungeni ambacho kimeshinda kwa kura nyingi bungeni ndio kinatengeneza serikali. Kwa inafika wakati vyama vyote vinahitajika vipeleke ilani za vyama vyao ili kutengeneza ilani ya serikali. Yani vipaumbele vya vyama vitengeneze ilani ya serikali. Yani serikali sasa itengeneze mfumo ambao zile kampeni ambazo walikuwa kwa zile ilani za vyama vyao, vile vipaumbele ambavyo vyama walikuwa wanatembea navyo, ndipo chama kupitia rais ambaye anakuwa ni mteule anahitaji zile ilani za vile vyama, vipaumbele vyao, ili watengeneze nini? Watengeneze nani ilani ambayo wanakuwa wanatembea nayo kama serikali. Ndio maana unamkuta waziri akiwa bungeni, kwa mfano mbunge anauliza swali, anapouliza swali waziri anasema, waziri njoo ujibu swali kwa niaba ya serikali. Kwa kuna wakati hata mbunge hawi sehemu ya serikali, anauliza serikali, serikali ijibu. Kwa hiyo tunachanganya vitu viwili, tunachanganya serikali na Chama cha Mapinduzi. Sasa tukizungumza katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, tunaangalia misingi yake na utendaji kazi na vitu anavyomiliki vinaendelea toka tuijue CCM au vinaendelea kushuka. Ndio tunaona CCM kama inapiga hatua. Sasa ukiangalia Chama cha Mapinduzi, ukiangalia katika zile mali ambazo wamekuwa wakimiliki toka zamani, tukizungumzia kama hivi kuna CCM hizi ambao ni majengo, ukiangalia toka zamani ni zile zile, haziboreshwi, ziko vile vile, yale yale.
majengo yale yale
Kwa unaona ni kufeli kwa chama, hakuna mipango mikakati ya kufanya uendelezaji wa hivyo vitu. Ukiangalia viwanja vya CCM automatically ni viwanja ambavyo wamepoka wananchi, kwa sababu ni viwanja ambavyo vimejengwa na wananchi wote, lakini wao kwa sababu ya ule uwezo wa kuteka mali wameviteka na wakajifanya kwamba ni vya kwao. Lakini ukiangalia viwanja ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi, kwa mfano labda Chamazi, au ukiangalia chama ambacho kinamilikiwa na manispaa na ambavyo wanamiliki Chama cha Mapinduzi, viko tofauti kabisa. Kwa wameshindwa hata kuendeleza vile viwanja. Kwa ukiangalia katika kufeli au kufaulu, unaona wanafeli katika vile ambavyo wanavimiliki. Kwa tunapotafuta tathmini ya kufeli au kufaulu, unaona imefeli. Na unapokuja kwenye michakato ya wao wenyewe namna kujiendesha, wamefeli. Tumekuwa tukipata lawama nyingi. Tumekuwa na rais tuliwahi kupata rais ambaye aliwahi kuzungumza kwamba akiwa waziri alinyosha sumu kwenye vikao vyao. Tumekuwa na wengi ambao wanazungumzia kunyweshwa sumu na wao wenyewe. Kwa unaona kabisa ni watu ambao hawako vizuri katika namna ambavyo wanaweza kaishi.
Hapo umeitenganisha serikali na Chama cha
Mapinduzi. Tumetenganisha Ukiangalia katika namna ambavyo walikuwa wanapata wagombea toka zamani, walikuwa wanapita kwenye michakato ya kugombea kuchukua fomu.
hapo.
Hata kama rais anataka achukue fomu, wanapita kwenye kuchukua fomu. Watu wanagombana, wanashindana, mtu achaguliwe kwa namna ambavyo anaonekana kwamba anatufaa na ashinde. Lakini sasa hivi sasa hatuyaoni hayo. Yaani imekuwa ni juu kwa juu. Imefia wakati tumepata awamu iliyopita alisema yeye atatengeneza fomu moja na tukaiona imetengenezwa fomu moja nje na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi na kanuni zao. Sasa imekuja mbaya zaidi mwaka huu hata ile fomu moja ikutengenezwa. Sasa unasema Chama cha Mapinduzi kinaendelea? Unaona ni kufeli kwa mipango, hawana jipya. Sasa nimemsikia mdau mmoja anazungumza, oh, ni chama ambacho kinatulinda. Unapozungumzia chama, kwa mfano kama mtaa huu unamzungumzia mjumbe wa nyumba kumi. Sasa mjumbe wa nyumba kumi mimi anakuja kunilinda? Unapozungumzia ulinzi wa mali na raia unamzungumzia askari, jeshi la polisi,
jeshi la polisi, serikali.
Na hii sio Chama cha Mapinduzi. Kwa ifika wakati,
Lakini Chama cha Mapinduzi wameunda serikali.
Kuunda serikali, kuna wakati serikali inakaa kama serikali. Ndio maana hata serikali akitokea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au katibu au mjumbe wa nyumba kumi akivunja sheria lazima ashtakiwe.
Sababu serikali hapo tena uchama pembeni
Kwa mujibu wa serikali au chama pembeni, na tumeyaona hayo. Hata wakina Makonde tumesikia wakilalamika kwamba oh, natafutwa na Chama cha Mapinduzi hivyo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakuna jipya lolote ambalo tunaweza tukalizungumzia kwa miaka 48 kwamba amefanya. Hizi harakati nasema si mabonde na milima ipi? Ipi? Tumeona hata kwenye uteuzi wao wa serikali za mitaa, wa bunge, watu wanafanya uchaguzi. Wanapofanya uchaguzi mtu anashinda kwa kula 1000, watatu anapata kula 100, analeta huyo kwa wananchi, ila yule aliyoshinda ambao wananchi wanamtaka wanamkata. Kwa sababu ya nini? Misingi na utaratibu wameshafeli. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tukizungumzia
Mtangazaji, samahani niongezee.
Narudi kwako. Haya, hamna nini?
hamna chochote ambacho amekifanya ambacho kinaweza kikatufanya sisi tujisifie na tuione CCM iko vizuri. Hawa wote kuona vyama vyote vya upinzani vimekuwa na wananchi wengi na wananchi na Watanzania kukubali vyama vya upinzani ni kwa sababu wamechoka kwenye Chama cha Mapinduzi, hawaoni jipya.
Bwana mdau yeye ameweka fakti zake. Tuelewane hapa kwenye Chama cha Mapinduzi miaka hiyo 48. Yeye anasema ameangalia viwanja, uendelezwaji, majengo kuendelezwa, uchaguzi unavyopatikana, viongozi, ameangalia fakti hizo. Fakti zake yeye na mtazamo wake. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unabisha labda kama babu wa shamba naye aleka fakti zake. Bwana, Chama cha Mapinduzi kimetutoa mbali kwa sababu hii hii na hii. Mdau wewe ulikuwa unasema?
Nasema CCM kama CCM kwanza wameferi. Wameferi sehemu moja. Ni chama kinachotawala. Na wakati kabla ya vyama vingi tulikuwa na chama kimoja ambacho ni CCM wenyewe.
Wana CCM jiandae bwana.
Ambao ni CCM yenyewe. Nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi kwa umoja wananchi, tukijua tuna chama kimoja na ndio serikali moja. Lakini baada ya kuleta vyama vingi, tumeona kwamba zile mali zilizokuwa za wananchi ambavyo ni viwanja vya mipira nini, CCM walipoka wakachukua. Sasa sisi kama wananchi tuliangalia kwamba kwa kuwa wamechukua wataviendeleza, lakini wameshindwa kuviendeleza. Wameshindwa kuviendeleza. Na mbaya zaidi, wangeviendeleza vingetusaidia hata sisi ambao ni wananchi wa vyama vingine. Kwa sababu gani? Leo CCM ana mjumbe wa nyumba 10. Na chama kama chama kinaanzia kwa mjumbe wa nyumba 10 ambao sasa hivi wanasema ni nyumba 100. Sasa chama kinachopata mabilioni ya fedha ya ruzuku kinakusanya mabilioni ya fedha kwenye vyanzo vya vipato vyao, viwanjani, ni majengo, kimeshindwa kuwalipa mshahara wajumbe wa nyumba 100. Utasemaje kwamba kimefanikiwa? Hiki chama kimefeli.
Kwa walipe mshahara.
Kama kiweze kwamba kimefanikiwa, tuone kwanza kinawalipa hao walio wachache, wajumbe wachache sana, kiwalipe mshahara. Kikishindwa kuwalipa mshahara, hiki chama bado kimefeli. Lakini nakuja upande wa pili, CCM ndio inayounda serikali na ndio inayosimamia serikali kwa kusaidiana na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiingia bungeni, walio wengi mle ni wabunge wa CCM. Lakini tumekuja kuangalia kwa muda wa miaka yote hiyo waliopo wanaounda serikali wamefeli kwa 89%. Wamebakiza 11% tu kwamba kuwalinda wananchi, serikali yao ambao wameiunda kuwalinda wananchi na mali zao. Kwa nini nasema wamefeli? Tumekuwa na elimu ya msingi, tumekuwa na elimu ya sekondari, elimu ya form 5, form 6 mpaka chuo kikuu. Lakini ukitoka darasa la kwanza mpaka la saba wanafaulu wanabaki wachache kwa sasa hivi. Ukienda form 4 kama walikuwa 200 wanaofaulu wanakuwa 18. 182 wamefeli. Hawa waliofeli 182, eneo la kata ambao kunapatikana hizi sekondari hakuna vyuo vya VETA. Unasemaje kwamba hii imefanikiwa? CCM wamefeli pamoja na serikali yao.
Sawa. Sasa umetaja waliofeli na vitu kama hivyo. Wamefaulu nini?
Asante. 11% nayo sema CCM wamefaulu ni kulinda raia na mali zao. La pili, sehemu walikofaulu Wamekuwa ni waadilifu au si waadilifu, wamekuwa ni watu ambao ni namba moja kwa kuiba mali za wananchi na wamefanikiwa kwa 100%.